Tunazo agenda tulizozitengeneza kuzipeleka kwenye wenzetu wa serikali, kwa maana Wizara ya Habari na Utamaduni na Michezo. Tuliwaandikia barua tarehe 5 mwezi wa 5 tukiwaambia kwamba uchaguzi wa TFF unakaribia, kuna vipengele mle ndani ambavyo si vizuri sana kuweka uhuru. Lakini baada ya mwezi mmoja kuisha, mpaka leo tunavyoongea, wizara haijawahi kujibu hata mistari miwili. Juzi tarehe 9 nimewaandikia FIFA. Nimeandikia FIFA nikiwaambia tunayo shida ndani ya kanuni za Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania, kwa maana TFF, na ndani ya katiba yao lipo tatizo. Kwa hiyo nimeomba FIFA waje wawaambie wanaohusika na mpira wa Tanzania kurekebisha vipengele vile ili uchaguzi uwe huru na haki. FIFA hawajajibu, lakini kwa kawaida ya FIFA watajibu. Maana niwapelekea barua Ijumaa na leo ni Jumatatu. Sitaki kuwasema sana, najua watajibu. Na kama hawajajibu watakuja lazima. No, yani hili nalolisema nina uzoefu nalo. Kwa hiyo barua niliyoandikia FIFA nitakupeni ili muone, lakini nataka niseme machache kidogo. Tafasiri yetu ni kwamba agenda, tuna agenda, lakini watu wanaihamisha inakuwa mtu na mtu. Kwa sababu nyinyi ni wanahabari mnaweza mkaisema kwa uzuri. Agenda tulionayo ni kwamba mcheza mpira wa Tanzania alocheza mpira Tanzania, kwa sababu hakupata elimu ya form 4, hakupata degree, hana sifa ya kuongoza mpira. Alocheza mpira ni kigezo kimojawapo, kwamba ukitaka kugombea Rufiji kuwa kiongozi wa wilaya, kwa sababu kufika form 4 huna sifa, aidha ulivunjika mguu, ulilala polini, hiyo yote inafutika. Lakini ukitaka kugombea TFF kwa maana ya wanaita urahisi, lazima uwe na sifa ya shahada. Na shahada yenyewe haijasema uwe na shahada ya michezo. Ukiwa na shahada ya wadudu una qualify. Ukiwa na shahada ya nyuki una qualify. Samatta anayecheza Ulaya akirudi Tanzania hawezi kuongoza mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kigezo kinachotumika cha elimu kinatengeneza kisiwa cha wasomi kuwaondoa waliocheza mpira wasiongoze mpira wao. Hiyo ndio ilikuwa vigezo vyangu vya kwanza. Lakini tumerudi tena kwenye kanuni juzi. Nafasi ya makamu mwenyekiti wa TFF ni mwenyekiti wa kamati ya fedha ya chama. Akishakuwa makamu mwenyekiti anakuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha. Kipengele hicho kimeondolewa tena kwenye kanuni. Akishapatikana rais na anamchagua nani awe makamu mwenyekiti. Sasa jamani, hii ni taasisi ya nchi, hiki si chumba cha mtu. Hii ni taasisi. Haiwezekani ukamtoa mtu watu wampime kumjua uwezo wake, sifa zake, uadilifu wake. Maana unaweza kumpeleka mtu ukamtoa makamu mwenyekiti, jana alikuwa polisi, atakuwa hana sifa. Kwa hiyo tukawaomba na hicho kipengele wakirudishe. Lakini kipengele ambacho kinaenda kuwa kibaya kuliko vyote ni nafasi ya udhamini, kwamba ukitaka urais udhaminiwe na mikoa isiyopungua 5. Lakini tumeona sote wa Tanzania kuna watu wameenda jana wanaonekana tena hawana sifa kwa sababu kufanya nini? Hawakudhaminiwa. Sijui kwa nini tunatengeneza mazingira ya kuweka mpira wetu kwenye shida. Kwa hiyo mimi nikasema tukutane, nimwambie stage niliyokwenda. Lakini sifanyi hili kwa bahati mbaya. Naomba niweke tahadhari vizuri. Miaka 20 iliyopita, sijui wangapi mlikuwepo hapa au wadogo au mlikuwa mnacheza, lakini masini anawaona hapa. Miaka 20 iliyopita Bulembo, Muhidin Ndolanga na Amini Bakhresa, sisi ndio tulienda mahakamani kupigania mpira wa Tanzania. Na FIFA alikuja. Kwa hiyo mtu ataniuliza kwa nini naandika FIFA, naenda kwa stage. Na mimi nasema stage ya mwisho watarekebisha. Hiyo na waidini tu. Lakini kwa nini naenda hivi? Naenda hivi watu wajue. Ikija akafikia mpira Tanzania uchezo wasema ni vurugu ya Bulembo. Hapana. Mimi sitaki kuongoza chochote, nishastaafu. Nafasi iliyofikia mwisho ni ya makamu mwenyekiti. Kila Bakari mnajua pale. Tuna Morogoro ya Mwata akawa rais, mimi nikawa vice chairman, Kaduguda. Tuligeuza meza pale. Si ndio?
Mimi nishafika level ya mwisho kwenye mpira. Urais hutaki kwa sababu sina degree. Unaona? Kwa hiyo kama kuna watu wanawaza wanabadilisha kutoka kwenye ajenda kusaidia wacheza mpira wetu wa Tanzania, wanahamisha agenda kwa ajili ya Bulembo na Karia, ni waongo. Mimi nasema watu wasitafute nafasi hiyo. Mimi Karia namjua zaidi ya miaka 20, your brothers. Aishanipigia kura, anatoka Tanga, anatoka Mara. Miaka hiyo. Leo mimi nakuwa mjumbe wa bodi ya trustee, lazima kamati ya utendaji ikipitie, ipeleke ndani ya mkutano mkuu. Sasa wewe Karia akakupenda lini kuliko mimi? Sasa naomba tusihame kwenye mada, si ndio bwana? Mada ni uhuru wa wachezaji wa mpira wa Tanzania, ndio mada iliyoko mbele yetu, sio mtu na mtu. Na katika hili mimi Karia nimemuona, tumeshakutana. Bwana umekuaje? Nikamwambia ndo zamu zetu bwana, tusaidie watoto wetu. Hata ukaongoza mpaka si utaondoka, si ndio? Hawa leo wanaocheza mpira, hawa waliocheza mpira wanautumikia wapi? Lakini ukienda kwenye kanuni ya FIFA na katiba yao hakuna elimu. Nyie ni wachambuzi, nendeni msome, hakuna elimu imeandikwa mahala popote. Unaambiwa uzoefu wa kucheza mpira umeutumikiaje, umekuwa kocha, umekuwa referee, umekuwa daktari wa michezo. Hiyo ni FIFA. Ukienda kwenye kafu haipo. Kwani kwenye TFF kinakuwa ni kigezo kikubwa hapa cha kuwabana watu? Kwa ndugu zangu, mimi agenda yangu ni agenda. Naomba kwa sababu nyinyi ni wanahabari mnaweza kuhabarisha watu. Wenye agenda ya Karia na Bulembo wasiwaze. Wenye agenda Bulembo katumwa, mimi umri huu natumwa na nani? Waandishi, mimi siwezi kutumwa na mtu. Nishavuka na miaka 60 kwenda mbele, natumwa na nani? Naweza kutumwa na chama changu cha Mapinduzi kuwapinga wapinzani, hicho naweza kutumwa. Lakini anitume mtu kwa nini? Nalala na shiba na kigari kidogo, watoto karibu wanamaliza wote kusoma. Unanitumaje? Wala si fitna. Kuna wengine wakisema fitna kwenu mageni, lakini wako wazoefu wanajua ulikuwa ukitamka fitna, fitna ni nini? Hafitiniwi mtu Karia asiwe. Si agenda yangu. Na agenda hii isichukuliwe kama Karia na Bulembo, hapana. Agenda hii tulionayo ni wachezaji wa mpira wa Tanzania kunyimwa haki ya kuwa viongozi wa mpira. Ndio agenda, mwambie umma ujue. Lakini niendelee kabla mjaniuliza maswali. Nataka kuhakikishieni katiba zile zitarekebishwa. Mimi sijawahi kufanya kitu cha kubahatisha. Ndio maana unaona naenda stage. Siku ya mwisho ipo nitakuiteni tena. Sasa hayo yanayokuja yasije yakatokea akatafutwa Bulembo, wachawi wako pale, mkawatafuteni. Kesho akiomba FIFA hela za kufanya mkutano kurekebisha katiba, ni dakika 10 tu analetewa. Kwa nini hawataki? Sisi zamani wakati tunaendelea kwenye FAT ambayo leo ni TFF, tulikuwa tunasaidiwa Baraza la Michezo la Taifa, wengi mnajua hapa. Tunachukua fomu kule, tunarudisha kule, tunasimamiwa kule tu. Wale ndio walikuwa na uchaguzi wao. Leo ni kamati ya nini? Ya TFF. Kanuni za TFF sio msahafu wala Qurani na au Biblia, hapana, zinabadilika saa yote. Kwa hiyo ndugu zangu, nasema kwa uchungu kidogo kwamba kuna watu wanabadilisha agenda kwa sababu ya maslahi yao. Mimi na Karia hata wafanyeje, atakuja kwangu nitaenda kwake. Sisi marafiki wa muda mrefu. Na hili nalolisema nishakutana na Karia face to face. Umekuaje? Nikamwambia ndio shughuli iliyopo mbele yetu. Tuwatetee watoto wetu. Kwa agenda iliyoko hapa, wacheza mpira wa Tanzania kuzuiwa kushiriki kuongoza mpira wa Tanzania. Nitawapa draft yangu hapa, nimepeleka FIFA, nimeuliza FIFA. Samatta anacheza Ulaya, hafai kuongoza mpira wa Tanzania. Si hana degree. Sasa kigezo ni kipi? Kwa nini watoto wakatili? Mimi nashukuru kwa kuja, lakini agenda zangu ni hizo. Mimi nakaribisha maswali ya aina yoyote ile. Lakini la kusema unamtaka fulani, hilo naomba siulizwe. Mimi sina anayempenda.
Chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.